Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Tunapewa nguvu na kampuni bora ya Kitanzania ya Mabati Bora TZ. Hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza mabati aina zote yako ya migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana ya mfano wa kigae yanapatikana kwa bei nzuri ya kiwandani kwa rangi zote, lakini yanapatikana kuanzia geji 28 ya geji 30. Fanya hivyo liweze kuwezeka paa nyumba yako kwa bati nzuri kutoka kwenye kampuni ya uhakika ya Mabati Bora TZ na paa yako ionekane ya kijanja zaidi. Karibu mwanamichezo mwenzetu kuna Data Sports no bla bla. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo, hasa tunakwenda kutazama klabu ya Yanga na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data, kwanza uko poa sana?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana Sisco. Mimi niko vizuri.
Ndio, Mungu anasaidia, uko vizuri.
Hakika niko vizuri kabisa.
Sawa bwana mzee wa data, wakati huu nataka tukabishe odi kidogo katika klabu ya Yanga pale, tukatazame mawili matatu bwana.
Yeah. Ndio.
Yanga kwenye ligi wanafanya vizuri, hawajai kupoteza mchezo wowote, lakini pia kwenye mashindano yanayoendelea kushiriki tunaona ushiriki wao umekuwa mzuri sana.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini kabla ya ligi kuanza aliondoka pale Predator bwana Fiston Kalala Mayele.
Yeah. Kristo kama Mayele, yeah.
Baadhi ya wadau waliibuaibua maneno bwana, huyu mchezaji anaondoka inakuwaje? Hofu ikawa kubwa. Nani atakwenda kutupia pale? Huyu Mayele ndo alikuwa anaibeba Yanga.
Yeah.
Sasa Mayele ameondoka, Yanga wamecheza michezo mingi sana, lakini katika mechi za kiushindani bwana, kwenye mechi za kiushindani wamecheza kama mechi 6 hivi za kiushindani.
Ni kweli.
Kuna athari yoyote ambayo wewe umeiona mzee wa data Ramadhani Mbwaduke kwa kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele mzee?
Swali zuri.
Ndio.
Kwa kujibu tu straight moja kwa moja.
Ndio, ndio.
Athari zipo kwa kuondoka Fiston Kalala Mayele kwa sababu kumbuka yeye aliondoka wakati akiwa ameacha alama isiyofutika ndani ya Yanga.
Ndio. Okay. Okay. Ndio.
Amekuwa mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara, mabao 17, assist 4, lakini kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF alifunga mabao 7, akatoa pasi saidizi za mabao 3, wakati Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali ilikuwa imepachika mabao 17.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Mchango wake yeye ulikuwa mabao 10. Kwa hiyo ndio maana ondoka yake athari zake mojawapo ilikuwa mshtuko. Mshtuko nao ni athari kwa mashabiki wa Yanga na wafuatiliaji, kwa itakuwa vipi sasa?
Itakuwaje mambo haya?
Yes, mshambuliaji kinara, mpachikaji mabao namna hii ameondoka. Yeah, kwa hiyo athari mojawapo ni hiyo, lakini pia zipo athari ambazo kwa ujumla wake mimi naweza kusema ni athari chanya.
Hiyo ndo kubwa sasa.
Yes, kuna athari chanya.
Nini? Yaani kuondoka kwa Mayele kumekuwa na athari kubwa, ni athari chanya.
Chanya, yes.
Mzee wa data bwana.
Yeah.
Hebu ifafanue hiyo athari chanya ambayo wewe umeiona katika michezo hii 6 kiushindani ya Yanga katika mashindano yote ambayo wanashiriki. Ndio.
Iko hivi bwana Sisco. Ninaposema athari chanya, of course athari hasi zipo, lakini nikipima uzito athari chanya ndo naona zina outweigh, zinazidi uzito hizo athari hasi.
Okay.
Athari hasi ni pamoja na mahusiano.
Ndio.
Mtu ambaye alikuwa yeye ni iconic figure katika ufungaji hayupo, hizo ni hasi, mimi sizijadili hizo.
Ndio.
Chanya ni pale uwanjani. Iko vipi bwana Sisco? Ni kweli katika mechi rasmi Yanga ilizocheza ni 6.
Ndio.
Zipo ambazo za pre-season ambazo hazikuwa rasmi.
Ndio.
Mechi dhidi ya Kaizer Chiefs Yanga ilishinda 1-0, ile sio ya michuano. Sio. Mechi zote zilikuwa ni maandalizi ya msimu 2023-24, inamaanisha ile ya kilele cha siku ya wananchi. Lakini kuna mechi ambazo nyingine walicheza kule Avic Town, mechi dhidi ya Magereza Dawa wameshinda 10-0, mechi dhidi ya Friends Rangers sijui wameshinda 6-1 na nyinginezo.
Ndio.
Hizo hazikuwa rasmi. Lakini rasmi ni mechi wamecheza dhidi ya Azam. Hapa naomba nisaidie kuhesabu mabao.
Yes.
Yanga walishinda 2-0.
Okay.
Sawa. Ikacheza mechi rasmi nyingine Ngao ya Jamii hapo hapo kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga ya watani wa jadi katika fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba. Iliisha 0-0.
Okay.
Katika matokeo tunahesabu 0-0. Ili kumpata mshindi zilipigwa penati, Simba wakachukua Ngao ya Jamii. Kwa hiyo matokeo rasmi ni 0-0.
Ndio.
Mechi rasmi nyingine kwa msimu huu 23-24 wakacheza dhidi ya Asas wakashinda 2-0 ya kwanza.
Ndio. Yes.
Mechi ya tatu hiyo, sio?
Ndio.
Ambao mabao mangapi sasa? Mawili 0-0, mawili dhidi ya Asas, 4.
Mawili, ndio. Ndio, manne.
Wakacheza mechi ya ligi dhidi ya KMC 5-0,
Magoli 9.
9. Wakacheza dhidi ya Asas marudiano 5-1
Magoli 14.
kwa 1. Wakacheza mechi ya ligi ya pili dhidi ya JKT Tanzania 5-0.
Magoli 19.
Kwa ngapi?
Kwa moja.
Mechi 6 magoli 19.
Mechi 6 wameruhusu goli moja tu.
Ndio maana nasema athari chanya. Mayele hayupo, kumbuka.
Okay. Sasa naanza kukuelewa sasa. Ndio.
Umeshaona magoli 19 wameruhusu 1.
Ndio.
Ni maana yake hapo unasema goal difference, yani tofauti ya mabao kwa mechi hizo 6, maana yake ni mabao mangapi hapo? 18.
18.
Sio kiwango kidogo cha ufanisi.
Ni hatari.
Hapo sijazungumzia habari ya uchezaji uwanjani, nazungumzia tu kwenye magoli kwa sababu umemtaja Predator. Ni kweli ni Kama tulivyotaka kumuelezea, lakini athari ni chanya. 19 wameruhusu bao moja. Sasa nikupe mfano. Unajua katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga kufikisha mabao 19, mfano unaotoa kwenye ligi kuu. Yanga manake walimaliza wakawa mabingwa.
Yes.
Ligi kuu msimu uliopita walimaliza na mabao 61, pointi 78, wakawa mabingwa.
Ndio.
Waliofuatia Simba walimaliza na pointi 73, manake gap ilikuwa pointi 5.
Ndio.
Na katika msimu ambao Yanga walipoteza mechi mbili, sio? Na sare 3. Sasa ili kufikisha mabao 19 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga msimu uliopita walihitaji kucheza mechi 10 kufunga mabao 19.
Ndio, ndio. Mechi 10.
10. Yes, na mechi ya kwanza ilikuwa dhidi ya Polisi Tanzania wakashinda 2-1.
Ndio.
Mechi ya 10 ilikuwa dhidi ya Singida Big Stars, hivi sasa inaitwa Singida Fountain Gate, walishinda 4-1.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ndio wakafikisha mabao 19. Ni baada ya mechi 10. Na hayo mabao 19 yalifungwa na nani? Alifunga Fiston Kalala Mayele mabao 6 peke yake.
Mayele. Ndio.
Upo.
Yes.
Lakini mwingine nakumbuka alifunga mabao mengi alikuwa Faisal Salum Feitoto mabao 4.
Ndio.
Kwa Faisal Salum Feitoto na Mayele peke yao walifunga mabao 10 katika 19.
Ndio.
Mengine alifunga Morrison mawili, alifunga Bakari Nondo Mwamnyeto mawili na wengine na wengine na wengine. Lakini unaona hapo sasa kwamba mabao Yanga kwa kiasi kikubwa, kila ukitaja idadi ya mabao mengi Yanga hauachi kumtaja Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Hata kama hujui, yaani katika msimu uliopita ukisikia tu Yanga wana mabao kadhaa, piga huo unajua hapo Mayele yumo. Yes, kwa sababu uchezaji wao ulikuwa ukimtumia zaidi yeye katika kumalizia, na yeye alikuwa akitendea haki hiyo nafasi yake.
Ndio.
Ni aina ya uchezaji waliokuwa akitumia chini ya mwalimu Nasreddine Nabi, na pia uwezo mkubwa wa Mayele katika kujitafutia malisho inapobidi. Kwa sababu wakati mwingine wachezaji wa kumlisha hasa kutoka pembeni, kwa mfano upande wa kulia kwa Tuisila Kisinda, wakati mwingine malisho yake alikuwa hatoi ya kutosha kwa washambuliaji wa kati akiwemo Mayele.
Okay.
Ndio maana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara Kisinda dakika 1171 katika mechi 21 alifunga goli moja, akatoa pasi saidizi ya bao moja.
Ndio.
Maana yake na malisho kutoka upande wa kulia akiwepo yeye Kisinda au hata akitokea kushoto alikuwa sio ya kutisha sana.
Sio mazuri, yes.
Nimetaja tu mfano hapa. Hata kwenye kombe la shirikisho Kisinda mechi 12 Yanga kuanzia 6 za hatua ya makundi, 2 robo finali, 2 nusu finali, 2 finali dhidi ya USM Alger.
Ndio.
Yeye alicheza mechi 11 dakika 515, lakini alifunga goli moja, alitoa pasi saidizi ya bao moja. Cross alipiga 10 zilizofika 2 tu. Kwa hiyo unaona malisho kidogo yalikuwa anayumba. Kwa hiyo nimetoa tu mfano. Mayele alikuwa anaonyesha ubora hapo wa kushuka chini kwenda kushoto, kulia, kujitafutia nafasi wakati mwingine ili afunge. Sasa msimu huu simekwambia mabao 19 tumehesabu wote katika mechi 6.
Ndio. Yes, yes. Mabao 19 mechi 6.
Mechi 6.
Yeah.
Sawa. Lakini hayo mabao 16 yanafungwa na watu tofauti uwanjani. Kwa sababu nitakukumbusha bwana Sisco, mimi nakumbuka vizuri. Wewe unaniita mzee wa data, nakumbuka magoli yote yamefungwa na nani?
Unakumbuka nini?
Sawa?
Magoli yote 19 mechi zote 6.
Yes. Zote 6.
Mzoda atacha masiara bwana.
Ah, si ndo kazi yetu bwana.
Twende, twende.
Sisi ndo wazee wa hizi kazi.
Mimi nikibishaga bwana nimebisha kweli.
Iko hivi.
Ndio.
Katika orodha ya wafungaji Yanga, mabao 19 yamefungwa na wachezaji 9 tofauti, ambao unaona ni wastani wa takriban mabao mawili kila mmoja.
Sawa, ndo nawataka. Okay.
Yes, ambayo inatengeneza mabao 18 linabaki goli moja. Sasa huo ni wastani mzuri kwa sababu inaonekana mabao yako katika yanafungwa kutoka maeneo tofauti, ni mtawanyiko. Wafungaji wako hivi.
Sawa.
Stephane Aziz Ki ndo kinara, amefunga mabao 4.
Ndio. 4,
Kinara mwingine wa mabao mengi ni Maxi Mpia Nzengeli, mzee wa kuchomekea, naye amefunga mabao 4.
8 hayo.
8. Sorry. Kuna Hafiz Wonta Konkon, yeye kafunga mabao mawili.
Mabao 10 hayo.
Kuna Clement Mzize, yeye kafunga mabao mawili.
Mabao 12 hayo.
Kuna Pacome Zouzoua, yani Peodoh Pacome Zouzoua, kafunga mabao mawili.
Mabao 14 hayo.
14.
Yes.
Kuna Kennedy Musonda kafunga mabao mawili.
Yes. 16.
Kuna Mudathir Yahya Basi bao moja.
17.
Kuna Dickson Job bao moja.
18.
Kuna Kouassi Attohoula Yao bao moja.
19.
Umeona sasa?
Bwana mzee hatari.
Kwa hiyo mabao 19 yamefungwa na wachezaji 9.
Bwana mzee, kwanza kabla hujaendelea utakiwa ufanyie uchunguzi mzee wangu. Wewe mambo haya yote yamekaa kichwani.
Basi zawadi yangu acha ninywe maji kidogo.
Bwana umetisha. Mabao 19 na wafungaji wote umewakumbuka. Bwana hii hatari.
Wachezaji 9, wafungaji 9.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo maana yake sasa tuangalie wachezaji 9 wenyewe niliokutajia. Unaona hapo kuna beki wa kulia Kouassi Attohoula Yao kafunga.
Ndio. Sawa. Ndio.
Beki wa kati Dickson Job kawakilisha mabeki wa kati kafunga.
Ndio.
Beki wa kushoto bado hajafunga yeah, lakini upande ule umetengeneza assist za kutosha.
Ndio.
Nazungumzia Nickson Kibabage, wote wanajua wanaofuatilia. Lakini katikati hapa kuna kiungo wa chini, kiungo mkabaji wa chini Mudathir Yahya basi kafunga, upo.
Okay. Yes.
Lakini wale viungo wa ushambuliaji sasa tunazungumzia Pacome Zouzoua kafunga mawili, lakini Maxi Mpia Nzengeli mzee wa kuchomekea, yeye sio center forward, kafunga manne.
Zouzoua. Ndio. Yes. Ndio.
Stephane Aziz Ki kafunga manne. Hafiz Wonta Konkon mzee wa urefu futi 6 nchi moja kafunga mabao mawili.
Konkon. Mawili, yes.
Kennedy Musonda kafunga mawili.
Mawili, yes.
Sasa bwana Sisco, kwa orodha hiyo nilokutajia utaona kabisa mabao.
Ndio.
Kuna beki wa kulia kafunga, kawakilisha upande wa beki wa kulia. Kushoto kwa Nickson Kibabage na mwenzake Lomalisa Mutambala, kule hakuna aliyefunga goli, lakini wametengeneza assist za kutosha, yani pasi saidizi za mabao.
Ndio. Yes.
Katikati Dickson Job kawakilisha, kafunga. Kiungo wa chini wa ukabaji Mudathir Yahya Abbas kafunga, kawakilisha hilo eneo, maana yeye pale anacheza na Khalid Aucho Doctor.
Ndio.
Kuna Jonas Mkude pale, sometimes yupo Salum Abubakar Shwaboy, yupo pia Zawadi Mauya, huwa mwingine anakuwa anasogea mbele kidogo, mwingine anakuwa nyuma.
Yes.
Kwa hiyo bao limefungwa kutokea eneo lile.
Yes.
Lakini upande wa kulia yamefungwa kwa sababu Maxi Mpia Nzengeli ana manne, lakini ambaye yeye anacheza maeneo yote pale mbele. Kwa ufupi, katika viungo wa ushambuliaji kote kuna mabao, kwa sababu Pacome Zouzoua kafunga, lakini Kennedy Musonda ambaye wakati mwingine anatokea pembeni vile vile japo ni center forward amefunga mawili, lakini Hafiz Wonta Konkon ambaye ndio mshambuliaji kinara, mshambuliaji wa kati pale mbele, alipopata nafasi amefunga mawili na ana pasi saidizi ya bao. Kwa hiyo unaona kabisa mabao Yanga, ndio maana nikasema ni athari chanya, kwa sababu wanafunga mabao 19 lakini wafungaji ni uwanja mzima umetapakaa, ambao hili ni faida kwao, kwa sababu inafanya wapinzani wanaenda kukabiliana na Yanga wanaumiza kichwa.
Ndio. Okay.
Ni kwamba unamkaba yupi sasa kwenye channels, kwenye njia zile za mabao.
Maana yoyote yule anaweza akakuadhibu.
Yes, kwa sababu mpaka Dickson Job anakuja kusumbua. Nikupe mfano, mechi ya ufunguzi kwao ya ligi kuu waliocheza dhidi ya KMC.
Yeah. Ndio.
Nasema ya ufunguzi kwao kwa sababu wengine walikuwa washacheza.
Yeah.
Dickson Job akiwa kama beki wa kati ni miongoni mwa wachezaji waliopiga mashuti mengi siku ile. Stephane Aziz Ki katika mechi ile alipiga mashuti 4.
Ndio.
Sawa. Yeye Dickson Job alipiga mashuti 3. Ni beki wa kati huyo.
Ndio.
Mashuti matatu hayo, mawili alilenga lango, moja kamba.
Moja kamba.
Ni beki wa kati.
Ndio.
Umeshaona? Sasa hii maana yake Yanga cheza yao ile, wana njaa na kasi ya kutaka mabao, wanakwenda kwa kasi muda wote, hawachoki.
Yes.
Maana yake ni athari chanya sasa, kwa sababu maeneo ya kupatikana mabao yameongezeka tofauti na alipokuwepo Predator.
Okay.
Predator mchezaji mzuri sana, na Yanga walikuwa wanacheza kwa namna ya kunufaika na ubora wake katika kuipatia mabao. Leo hii Predator, Fiston Kalala Mayele hayupo, no problem, kwa sababu mabao yanapatikana katika sehemu nyingi. Changamoto kwao ni kudumisha kile walichokianza, sababu pengine kuna baadhi ya mechi zitahitaji mtu wa aina Fiston Kalala Mayele. Ndio kwanza wana mechi mbili katika ligi kuu Tanzania bara, maana yake wana mechi 28 zinasubiri.
Ndio.
Je, wataendeleza moto huu ambao, na kuongezea bwana Sisco, ni rekodi. Yaani mechi mbili za mwanzo wa msimu kupachika mabao 10 haijawahi kutokea katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza.
Okay.
Hilo namba moja.
Ndio.
Ni rekodi katika misimu 10 iliyopita, sio tu Tanzania bali pia katika ligi kuu bora 5 barani Afrika. Ukizifuatilia sio tu msimu huu, nenda na msimu wa nyuma wa nyuma wa nyuma wa nyuma mpaka msimu 2013-14.
Ndio.
Mimi nimefanya utafiti kwa sababu wanasema no research no right to speak.
Ndio. No right to speak, yes.
Nimefanya utafiti misimu 10 mpaka kufikia msimu huu, hakuna timu katika ligi kuu bora 5 barani Afrika iliyowahi kufunga mabao 10 katika mechi mbili alafu haijaruhusu bao mechi mbili za mwanzo wa msimu. Naposema hivyo namaanisha bwana Sisco, ligi kuu bora 5 ni ligi kuu ya Morocco, Misri, Algeria, Afrika Kusini, Tunisia.
Ndio. Misri, Algeria, yes.
Maana hizo ndo zimezidi Tanzania kwa ubora, si ndio?
Okay.
Kwa mujibu wa CAF.
Ndio.
Hizo zote timu zake unazijua, Ahly, Zamalek, CR Belouizdad Algeria, Mamelodi Afrika Kusini, nenda Wydad, Raja za Morocco, zote na nyingine zote unazijua katika mataifa hayo.
Ndio.
Hakuna iliyowahi kufunga mabao 10 katika mechi mbili za mwanzo wa msimu haijaruhusu bao.
Okay.
Na sio tu haijaruhusu bao, hizo 10 zenyewe hazijawahi kufunga katika misimu 10.
Ndio.
Upo.
Ndio.
Lakini mwingine atasema hizo ligi bora bora hizo mabao hayafungwi fungwi, basi twende ligi dhaifu. Kwa mujibu wa CAF, unaposema ligi dhaifu, Ligi dhaifu sana ni zile ambazo haziingii kabisa katika orodha ya viwango vya ubora, kwa sababu hamna klabu yoyote katika ligi hizo iliyoingia katika hatua ya makundi michuano ya ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho.
Yes. Ndio.
Zile ambazo walau zina klabu zilizowahi kupata point katika misimu mitano ya klabu ya CAF zimewahi kuingia makundi, zimeingia katika orodha, tukizitaja ziko mpaka 27.
Ndio.
Sasa yani hizo za 27 ziko tatu, zote zinashika nafasi ya 27. Ni ligi kuu ya Benin, ligi kuu ya Mauritania, ligi kuu ya Ghana. Lakini za chini yake kidogo kuna ligi kuu ya Niger, kuna ligi kuu ya Burkina Faso. Tano. Zote hizo hakuna timu imewahi kupachika mabao 10 na isiruhusu bao katika mechi mbili za mwanzo wa msimu.
Okay.
Kwa kufuatilia kwangu nimeona zinazoifuatilia fuatilia Yanga kidogo kwa hiki walichokifanya msimu huu katika mechi mbili za mwanzo wa msimu ni kama ifuatavyo. Yanga ndo namba 1 kwa mechi mbili za mwanzo wa msimu, ili nalisisitiza Yanga mabao 10 hajaruhusu bao.
Yes.
Inayofuatia ni klabu inaitwa Nouadhibou ya Mauritania.
Okay.
Yenyewe msimu wa 2018-19 iliwahi mechi ya ufunguzi ya ligi ilishinda 6-2, mechi ya pili ilishinda 4-0, ikapiga mabao 10, ikaruhusu mabao mawili.
Ndio. 10 mawili. Yes.
Kwa hiyo haijafikia Yanga. Inayofuatia ni USM Alger Algeria. Kuna msimu wenyewe mechi mbili imefunga mabao 8 hajaruhusu bao. Kwa hizo ndo top 3. Yanga namba 1, 2 Nouadhibou ya Mauritania, 3 USM Alger Algeria.
Ndio.
Nyingine zote hazijawahi kufika hata kiwango hicho. Kwa hiyo unaona naposema athari chanya ni pamoja na hii ya kwamba kwenye ligi kuu Tanzania bara mechi mbili mabao 10 hawajaruhusu bao.
Okay. Ndio.
Ni rekodi sio tu kwa Yanga yenyewe, sio tu kwa ligi kuu Tanzania bara, bali pia ligi zote zile tano bora za juu na tano za chini katika orodha ya viwango vya ubora CAF, hakuna iliyowahi kufanya kama Yanga.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Shukrani jazila.
Asante sana.
Asante sana.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data, amepata kusikia mengi kutoka kwake na ufafanuzi mzuri sana kwa Yanga hii ya Gamondi. Wenyewe wanasema pila Gamondi linatembea kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanatupa nguvu ya kuzungumza kati ni Mabati Bora TZ. Fanya hivyo bwana, uweze kuwezeka nyumba yako na mabati mazuri yenye warranty ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi unaponunua bati kupitia kampuni yako pendwa Mabati Bora TZ. Tafsiri yake sahihi, unaweza kununua bati ikiwa umezeeka, alafu kijana wako baadaye akairejesha. Miaka 10 ni mingi, akasema bwana, bati mlimuuzia baba bwana na haiko vizuri. Wanapokea vizuri na wanakusikiliza tena kwa uhakika. Yes, tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.